Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Au muda mkubwa utakuwa kama ufuatavyo. Kwanza tutasikia Qur'an tukufu Matiasa kwa uchache kidogo, itakayosomwa na kijana hapa mbele. Baadaye itakuja maelezo kwa ufupi juu ya kadhia ya chuo chetu ikihusishwa na msikiti huu Masjidi Sunna Raha Leo, ambao sasa hivi kuna tukio muhimu ili watu wapate kufahamu. Kwa hivyo itaelezwa kwa ufupi. Baadaye atasimama katika usimamizi wa kamati, watu kamati ataeleza vile vile kwa muhtasari historia ya msikiti huu, na baada ya hapo tutatoa nafasi kwa wazee kuchangia mkutano wetu huu ambao ni mkutano muhimu sana, na baada ya hapo tutafungia kwa kusikiliza maelezo ya kamati kwa ujumla, na inshallah baada ya hapo tutaomba dua na kuweza kutawanyika inshallah katika kheri na salama inshallah. Kwa hiyo tumkaribishe kijana atufungulie kwanza kwa matiasa, alafu tuendelee na utaratibu wetu kama tulivyokuwa tumeeleza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wa ba'd. Fuatao sasa ni taarifa fupi kuhusu kadhia ya msikiti kuhusishwa na chuo ambacho kinasomeshwa katika msikiti huu. Ndugu Waislamu, kiasi cha miezi 6 ilikuwa imepita nyuma, msikiti wetu huu wa Raha Leo ulikuwa katika mtihani mdogo mno, ulikuwa katika mtihani mdogo mno kabisa. Kwanza kabla ya hapo tulikuwa tumempa taarifa Bwana Sheha ahudhurie kikao chetu, lakini simuoni. Alafu vile vile tulikuwa tuna watu wa upande mwingine ambao tunaweza kuita wanapojiita wenyewe wazee wa msikiti, tulikuwa tumewaambia, sijui wamefika au hawajafika jamani. Kwa hivyo tunaomba waje mbele kama wapo. Na Bwana Sheha kama yupo tafadhali. Yuko mmoja jamani? Haya, tuendelee. Msikiti wetu umepigwa na mtihani mdogo sana kiasi cha miezi 6 nyuma ilikuwa imepita. Kuna watu ambao walijiita au wanapojiita wenyewe wazee wa Raha Leo. Hao wazee walijikusanya pamoja na kwenda sehemu mbalimbali kwa madhumuni ya kumuondosha katika msikiti huu Sheikh Nassor Bachu ambaye ndio tunamtambua kwamba ni amiri wetu, kwa madhumuni ya kuondosha kamati ambayo inaongoza msikiti huu. Kwa hiyo walipita sehemu mbalimbali, na kipindi cha mwisho kama nilivyosema kwamba maelezo kwa mfupi tu, kipindi cha mwisho basi kesi hii au kadhia hii ilifika kwa Mufti Mkuu.
Wa Zanzibar. Ilifika kwa mufti mkuu wa Zanzibar. Mufti akawaita watu wa kamati wa msikiti huu pamoja na hao wazee wanaojiita wazee wa Rahaleo, wakaeleza yao na sisi tukajibu. Baadaye mufti akatoa karatasi ambayo inajulikana kwamba suluhu ya msikiti huu, mufti pamoja na kadhi mkuu Sheikh Musa Makungu. Sasa tumeona kwa kuwa kadhia hii inahusu pamoja na chuo, sababu mwalimu mkuu wa chuo pia ameingizwa na chuo kinasomesha katika msikiti huu. Tukaona si vizuri nyinyi wazee hapa mmetupa majukumu ya watoto wenu kwamba hizi habari mzisikie nje nje tu, bali tuwaite tuwaeleze na vile vile tutake maoni yenu, nini mna maoni gani kuhusu kadhia hii. Kwa muktasar, nitasoma suluhu ambayo Mufti mkuu wa Zanzibar pamoja na kadhi mkuu wa Zanzibar wameitoa katika karatasi hii, ambayo kama mtu atahitajia basi tunaweza tukamtoleshea fotokopi kwa pesa zake. Mna sehemu tatu. Mna maelezo ambayo hao wanaweza wanaita wazee wa msikiti wameeleza yale malalamiko yao. Mna sehemu ambayo tumejibu, ile kamati ya sasa hivi ilikuwa imejibu, na mna sehemu kwamba yale ambayo yaliamuliwa katika suluhu hiyo. Kwa hiyo kwa kufupisha, naanza na yale ambayo yameamuliwa katika suluhu hiyo. Uamuzi pamoja na maelezo marefu haya ndani kutoka ofisi ya Mufti pamoja na kadhi mkuu, pamoja na maelezo marefu kwa kuzingatia vipengele vilivyotumika katika maelezo yetu, afisi ya Mufti mkuu na kadhi mkuu wanatoa uamuzi ufuatao kuhusiana na tatizo la msikiti wa Rahaleo. Uongozi wa msikiti wa Rahaleo, yani kamati iliyopo sasa hivi, ivunjwe haraka mara baada ya kupokea taarifa hii, baada ya wiki moja. Sheha wa shehia ya Rahaleo akishirikiana na viongozi wa vyombo vya dini, yani mufti mkuu na kadhi mkuu na katibu mtendaji wa kamisheni ya wakfu na mali ya amana, kuchagua kamati mpya ya kusimamia shughuli za msikiti huu. Hicho kipengele cha kwanza. Namba mbili, kutokana na matatizo yanayojitokeza hapo msikitini mara kwa mara, pameamuliwa Sheikh Nasr Abdallah Bachu aondoke hapo msikitini kwa kuepusha tuhuma mbaya kwake na Waislamu wa Rahaleo, na kama anazo mali za msikiti huo basi akabidhi kwa sheha wa Rahaleo, na mara baada ya kuchaguliwa kamati mpya sheha akabidhi kwa uongozi huo. Namba tatu, kamati mpya itayoundwa lazima kuheshimu sheria na taratibu za nchi, maadamu taratibu hizo hazimfanyi mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Namba nne, mara baada ya kuchaguliwa kamati mpya, msikiti uandikishwe katika kamisheni ya wakfu na mali ya amana, mambo msingi kama misikiti mingine nchini. Namba tano, namna ilivyofahamika katika kikao cha usuluhishi, imeonekana kwamba baadhi ya Waislamu wa hapo msikitini hawaridhiki kuwepo hapo Mwalimu Hamis Yusuf Dominion abakie hapo, yani asomeshe, kwa kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza baadaye, basi ni vyema naye aondoke hapo chuoni na kamati mpya itafute mwalimu mwingine. Namba sita, mwisho, pande zote mbili zinatakiwa kuheshimu maamuzi yaliyoafikiwa kutokana na kikao cha usuluhishi ili kulinda nidhamu ya Waislamu na amani nchini. Haya ni mambo sita, ndugu Waislamu. Sasa kwa muhtasari, kwa upande kwanza wa walimu hawakuridhika na uamuzi huu, na tuliwaambia pale pale kwamba hatukuridhika na uamuzi huu. Kwanza kuna sababu chungu nzima ambazo sipendi kwanza kuzitoa mpaka nisikie maoni yenu, kwa sababu naweza nikasema kwamba labda kampeni, lakini tutosheke na kipengele kimoja tu basi kwamba hapa hawa watu walijaribu kutumia madaraka ambayo yako nje ya uwezo wao. Kwa bahati katika serikali yetu, vyombo vyetu, hakuna chochote ambacho kinaweza kukamchagulia mtu au kumuondosha madarakani katika misikiti, na hiyo alituthibitishia mufti mkuu katika kikao chake cha kwanza, na kwa bahati nzuri tulimrekodi katika maneno yake hayo, na kadhalika alituthibitishia katibu mtendaji wa katibu mtendaji wa wakfu na mali ya amana kwamba hakuna chombo hicho. Halafu ya pili, imeonekana kwamba kama kwamba kulikuwa kuna chuki ambazo zilikuwa zinatafuta sababu kidogo tu.
Nitatoa mfano mdogo alafu nitaachia ukumbi nao utoe maoni, kwa sababu nimesema sitaki kusema mengi kwanza. Kwa mfano, ili kuonyesha kama kweli chuki zimetumika na kama kwamba ilikuwa tafuta sababu. Karatasi hii ina vipengele vitatu. Kipengele kimoja ni kile ambacho maamuzi yao waita wazee wa kamati waliyopeleka. Kipengele cha pili majibu tulikuwa tumejibu, na kipengele cha tatu ni kile ambapo mufti na kadhi mkuu aliamua. Sasa kwa bahati mbaya Waswahili wanasema njia mwongo fupi. Katika maelezo ya hao kamati wa msikiti, hao wanasema wazee wa kamati ya msikiti wamepeleka huko, namba 6 imeelezwa katika karatasi hii, wamesema wote mwalimu wa kusomesha watoto, yani mimi msikitini, wanataka abakie hapo hapo na hakuna mjumbe yote anasema kwamba aondoshwe. Lakini katika hali ambayo inaonyesha chuki kubwa, sikiliza kipengele na kile namba 5, wanasema namna ya kufahamika katika kikao cha usuluhishi, inaonekana kwa baadhi ya Waislamu wa hapo msikitini hawaridhiki kuwepo hapo Mwalimu Hamisi Yusuf akibakia asomeshe. Kwa kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza baadaye, basi ni vyema naye aondoke hapo chuoni na kamati mpya itafute mwalimu mwingine. Kwa hiyo hii baadhi ndio vipengele vingi sana. Sasa mimi nasema kwamba kwanza sitosema mingi kwa sababu tunaonekana piga kampeni. Lengo ni kutaka kwanza maoni yenu wazee, kwa sababu na nyinyi mnahusika, ndio ambao watu wenu wanasoma katika chuo hichi. Baadaye inshallah, baada ya hapo ndio kama kuendelea na kama utaratibu tulikuwa tumesema, basi inshallah tutafuatia baadaye. Kwa hiyo tunaruhusu maoni ya wazazi, mtu ajaribu kutoa kwa haki, asijaribu kutoa kwa chuki, kwa kumchukia mtu. Tunataka sisi kutengeneza, hatutaki kuharibu ndugu Waislamu. Tunataka utulivu na amani na mshikamano wa Waislamu. Kwa hiyo mtu anakuja hapa na maoni yake vile ambavyo anaona ni halali kwa haki kabisa, alafu endelee inshallah. Na kwa kuchelea kwamba wasiwaingia watu wengine ambao hawana watoto wao hapa, mzee atakayekuja tutaomba kwamba ataje jina la mtoto wake tuthibitishe kama kweli ni mzee ambaye anasomesha hapa chuoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, naona mtu wa kwanza amejitokeza hapa, kijana, jina na mwanafunzi ambaye anasoma kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi jina langu ni Hassan Faki Juma. Kwanza ni mzaliwa wa hapa Rahaleo na mwanangu wanaitwa maana ni wengi sana. Mmoja Basira Hassan Faki, Basira Muhammad Faki, na wa pili Sabrina Hassan Faki, watatu Nasor Muhammad Faki, wanne Faki Muhammad Faki, watano Abdulhamid Muhammad Faki. Kwa hivyo watoto wangu wote wanasoma, bora ni sita kwangu. Sasa mimi napenda kuzungumzia mengi kidogo kadiri ambavyo nitapata nafasi ya kuyazungumza. Kwanza, suala la kuwa kuna baadhi ya wazee wa msikiti. Basi kama kuna wazee wa msikiti wa Rahaleo, na mimi ningelikuwepo, kwa sababu na mimi mzee vile vile nishazaa na nakaa hapa hapa Rahaleo, na si mimi tu peke yangu, ni wengi sana wako hapa Rahaleo, nao ni wazee vile vile. Lakini nathubutu kusema kwamba hawa wachache waliojitokeza ni watu wavurugaji wa maendeleo ya dini ya Kiislamu, na sio kabisa wazee wanaokereketwa na maendeleo ya dini ya Kiislamu. Nazungumza hivyo kwa kuangalia background yao hawa watu. Ukiangalia wote ni watu waliochelewa kwanza kuingia katika ibada za Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Wameingia very late, wamechelewa sana kuingia, kujiunga angalau imefika. Alafu ni watu ambao hawashiriki hata katika darsa za msikiti huu, hawashiriki katika darsa ile darsa, kwa sababu na mimi naishi hapa hapa, ninawaona ni watu wanaoshughulika na yao tu. Wengine wanathubutu hata kuchukua walevi katika gari zao kusafirisha usiku kucha, na wengine wanafanya maasi tele hao hao. Kwa hivyo kujitokeza watu kama hao kuzungumzia kwamba wao ni wazee wa msikiti, wanadai msikiti huu kwa ajili ya maendeleo ya Kiislamu, hilo si kweli. Na kwa hilo moja, kwanza mimi binafsi ninapinga kabisa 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 kabisa, na ikiwezekana kwa njia yote nitatumia mimi binafsi wasiwekwe katika msikiti huu, Hilo moja. Mengine ni kwamba msikiti hauna mzee, pamoja na kwamba wao wanadai kuwa ni wazee wa msikiti, msikiti hauna wazee. Anaye mzee ni mtu, lakini si msikiti. Msikiti ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kama sitakosea nikizungumza kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kama sikukosea na kama nitakosea Mwenyezi Mungu namuomba msamaha, lakini hakika ya misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu. Mtu yeye akishakujenga kazi yake imekwisha. Sawa sawa na nguzo ya umeme. Nguzo ya umeme mtu atagharamia huko apate kufikisha ule umeme wake, umeme nyumbani kwake, na huduma ataipata ile kuletewa umeme kupitia nyaya pamoja na nguzo alizoziweka yeye, lakini si zake. Kwa hivyo sawa sawa na msikiti. Msikiti mtu ataujenga, ushakuitwa msikiti tu, huo si wake tena, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Sasa kujitokeza hivi vizabizabina, na thubutu kusema hivyo, na ninaweza kusema hivyo mbele yao, vizabizabina, vigombanishi, vivurugaji maendeleo ya msikiti huu, na katu mambo yao hayatafanikiwa. Tunasema sisi vijana wa hapa leo, na tunasema hivyo kwa kauli hii, na tusemeni kwamba sisi hatukubali kabisa kukuoneni nyinyi mnasimama katika msikiti huu. Hilo la pili. La tatu ni kwamba Sheikh Nassor hajaja mwenyewe hapa. Sheikh Nassor kaitwa, na kaitwa wakati maendeleo ya dini ya Kiislamu hapa Unguja, na ikiwezekana zaidi hapa Rahaleo ni madogo sana. Kwa hivyo Sheikh Nassor hapa hajaja kwa hiari yake, kama ambavyo watu wote katika misikiti wanavyofanya mashehe. Hata huyo mufti aliyeamua haya, yeye kawekwa hapo alipowekwa, ambapo kathubutu yeye kufanya haya aliyoyafanya, kuamua anavyotaka yeye, kawekwa na mtukufu rais, na hawezi kukataa. Kwa hivyo na sisi hapa Sheikh Nassor tumemwita watu wa Rahaleo, na nyinyi hamkuwemo kwa sababu hamkumtaka hapo, na ndio maana mkamkataa leo. Kwa hivyo sisi tuliomwita ndio tuulizwe, mnamtaka hamtaki, na sio nyinyi mliokuwa hamjamwita Sheikh Nassor. Hilo jingine, sisi tuliomwita hapa na akadumu kwa muda wote huo na mpaka leo tunaendelea naye, ndio tuulizwe na sio nyinyi.
Samahani kidogo, tunaomba kidogo ufupishe kwa sababu tunataka na wengine.
Sasa na dukuduku nyingi sana, kwa hivyo naona kama hii kutwa yote ingetoka kwa
Ndio sasa. La, kidogo tunataka maoni mbalimbali.
Asante. Kwa ufupi tu nasema kwamba tutatumia nguvu zetu zote tulizonazo alizotujalia Mwenyezi Mungu kuhakikisha hawa watu hawatasimama hapa. Nasema hivyo. Kwa hivyo uwezo zaidi sina kuliko maneno yake.
Haya. Asante jamani, tunaomba bwana tusipige makofi. Waislamu makofi yao wasema takbir Allahu Akbar. Kwa hiyo tusipige makofi, sawa? Alafu tunaomba tunakuja hapa tutoe ya ndani, lakini tusitumie kama tulivyosema mwanzo. Kama madukuduku tunataka, alafu tufanye kwa ufupi kwa sababu bado tutapata mengine mbalimbali. Kwa sababu kuna mzee mwingine tunamkaribisha wanawake, wanaume vile vile. Haya, tafadhali mama. Spika yetu
Labda nitumie sauti yangu, si sauti yangu.
naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Tunazungumzia kuhusu habari ya huu msikiti na haya matatizo yaliyotokezea. Haya matatizo yaliyotokezea na hawa wazee waliotokea leo, tunawauliza kwanza, walikuwa wapi toka hapo mwanzo ulipoanza kuundwa huu msikiti, hata ukapatikana, hata akaitwa Sheikh Nassor, hata Sheikh Nassor akaomba msaada, ukajengwa msikiti huu ulipo sasa hivi. Wanautaka wao wakasema ni wao, au ni wao ni wazee wa Rahaleo. Wazee wa Rahaleo wapo wengi sana, si wao tu, wengi sana, na tupo na tumeuona. Kama mimi nafikiri niko chini ya msikiti, Naijua toka mwanzo historia ya msikiti huu mpaka ukafika leo, ukafika hivi. Na toka hapo mwanzo wao hawakujitokeza wakawa wazee wa msikiti. Wametokea leo kusema kwamba wao ni wazee wa msikiti kwa sababu wana matatizo yao na chuki zao kwa sababu ya Sheikh Nassor. Kijana wetu kasema hapa kwamba Sheikh Nassor hakuja mwenyewe hapa, aliitwa na Sheikh Nassor. Kuna wakati alitokea matatizo akakaa kwake tu, wakatoka watu wa hapa hapa na wazee na wa msikitini, watu wa msikitini wakaenda kumuomba Sheikh Nassor akarudi. Sasa leo tunaona ajabu kusikia kuna wazee wanasema wao huu msikiti wao wametoka nao wapi? Kwanza watuambie na ilikuwa vipi hata yakaja hayo. Haya yote yanaonyesha ni hayo yanataka kufanywa kuvuruga maendeleo ya watoto wetu. Watoto wetu wanapata kusoma. Alhamdulillah, tulikuwa tuna kikundi cha Grefa kimevunjika kwa sababu ya msikiti huu, kwa sababu wamechukuliwa watoto chungu nzima, baadhi yao wengine wamo katika hiyo kamati yao, wamechukuliwa wakaletwa msikitini, wakafundishwa kuswali, wakafundishwa kusoma. Sasa baada ya kupatikana maendeleo hayo, Raha Leo watu hawayataki, wanataka kuyavuruga. Kwa hivyo sisi wazee wa Raha Leo tunasema hatutakubaliana nao, tuko na watu wetu bega kwa bega. Asante.
Kwanza kuna barua hapa imekuja hapa, ni muhimu. Anasema tuwatangazie watu ambao wanawake ambao wanahisi wao watakuwa tabu kidogo kutoa maoni yao kwa njia ya kusimama, basi wanaweza kuandika kutoa maoni yao kwa njia ya karatasi, wanaweza kuleta maoni yao kwa njia ya karatasi inshallah. Hiyo ni tangazo. Naam, kuna mzee hapa ameonyesha mkono. Alafu tunasisitiza jamani, anakuja ataje jina la mwanafunzi na muhimu zaidi, ili tunaepuka kwamba wasio kwamba watu wengine huku ikawa wanafunzi wao hawasomi hapa watoto wao, ikawa kama mdadi. Tunapenda hii kitu muhimu sana, wataje majina ya wanafunzi ambao sisi wote tunayo inshallah. Kama kwa mfano kuja sasa hivi jina la mwanafunzi ya kutaja nani yule mama, jina la mwanafunzi Suhail Ali Salim. Tunayo sasa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Waislamu,
Ngoja samahani, jina la mwanafunzi.
jina la mwanafunzi kuna Salum Hussein Swedi, kuna Muhammad Salum Hussein Swedi na mimi mwenyewe jina langu Hussein Swedi. Ndugu Waislamu, huu ni wakati ambao wa harakati za kila namna na kuna wavunjaji wa maendeleo wa kila aina, na katika maendeleo yote na maendeleo ya kusoma ni kitu cha kwanza kabisa, hususan katika elimu ya Kiislamu. Kwa maana hiyo basi, tukitizama kihistoria ya mtu mwenye kuleta maendeleo, maisha hutokana na watu wakaja wakavuruga ili watu wasiendelee. Watu wa aina hii tunawalani na tunawalani vikali sana, kwa sababu kama watakuwa wanasema msikiti huu wa watu wa Waganda, wa watu wa wapi, ulikuwa na wameletwa hapa msikiti kwamba vitoto vyetu visome viendelee. Na ninavyofahamu mie, kuna vyuo Unguja hii chungu mzima wanasomesha mpaka walimu wanakufa. Hakuna mtu atakaye kusema mwalimu wewe hufai utoke. Hatutaki mtu, tunataka elimu ya mtu. Madhali elimu ya mtu inatufaa, tunasema maalimu huyu wabaki huyu huyu. Hakuna kumteulia mtu mwalimu. Mwalimu kwa nini tumteue? Kwa sababu fulani atusomeshe, fulani atusomeshe, elimu yake ndio tuna haja nayo. Hatupendi kwa sura wala hatupendi kwa unene wake, tunapenda elimu yake anayotusomesha watoto wetu, tunaridhika nayo. Kwa hivyo mimi uamuzi wa kumuondoa mwalimu huyu sinao, nasema maalimu tunamtaka huyu huyu, ikiwa ni mimi niko kwa ushauri. Kwa hivyo na wazee wa ushauri tunawasema maalimu aendelee atusomeshe watoto wetu huyu huyu. Nataka na wenzangu wazungumze zaidi.
Upande wa kamati nini maoni yako kamati?
Kwa
Fujo au vipi? Au
upande wa kamati ndiyo inopanga sesi au vita vya kuendelea elimu. Kwa hivyo upande wa kamati sina matatizo nayo, kwa sababu maendeleo haya yanaundwa na sio mtu mmoja peke yake, wengi.
asante.
Kwa hivyo mimi nasema kamati, kamata bendera, tusonge dini yetu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iendelee, hatutaka kurudishwa nyuma.
Jazakallah. Asante.
Asante sana.
Jamani, mtu yote yuko huru kutoa maoni yake jamani. Naam, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, jina langu ni Kasim Muhammad Juma na watoto wangu wanaosoma hapa, wa kwanza ni Muhammad Kasim Muhammad, wa pili ni Fatma Kasim Muhammad, wa tatu ni Sadiki Kasim Muhammad na wa nne ni Abdurazak Kasim Muhammad. Kwa hiyo nafikiri nao uhalali wa kusimama hapa. Kwa maoni yangu, ijapokuwa wengine maalim hapa aliposimama hakuyaeleza yale ambayo yaliyokuwa katika karatasi ya mwanzo, yaani maoni ya wazee, halafu vile vile hakutueleza majibu ya maoni yale, isipokuwa alifika moja kwa moja tu katika kuja maamuzi. Kwa hivyo kwa Kiswahili cha leo tunaweza kusema wengine hatukuona ndani, hasa katika kiini cha ugomvi. Kwa hivyo mimi nakuja hapo hapo katika hayo maamuzi. Kwa mujibu wa maelezo, hayo maamuzi yametolewa na viongozi kama walivyotajwa katika karatasi ile, lakini mimi ningeliomba kwamba tutizame mambo mengi au mizozo mengi iliyosha kutokezea ama katika vijiji au katika taasisi au katika vyombo kama hivi. Yanapotolewa maamuzi tu bila ya kutafuta kiini cha tatizo, basi matokeo yake maamuzi yale yanakuwa sio ufumbuzi wa swala lile. Na kama walikwisha kutangulia wazee wawili hapa wa Raha Leo na misimamo yao kama hiyo, basi naona bado uamuzi ule haujapatika mwafaka. Isipokuwa ningewaomba ikiwa wale wazee wa msikiti wako hapa pamoja na ile kamati ya msikiti, ingetufanyia sisi wazee busara ya kukutana na hao walioamua uamuzi huo, sawa, ili tutizame yale maamuzi ambayo yametoka. Je, yameridhika na wazee ambao wana wanafunzi wao hapa? Hapo ndipo utapopatikana ufumbuzi ambao ni wa kudumu, kwa sababu ikiwa uamuzi ule umetolewa, lakini huyo aliyetoa uamuzi ule sio mkazi wa hapa Raha Leo, pengine hana hata mwanafunzi wake hapa, mtoto wake hapa. Kwa matokeo yake atakuwa hapa ameleta fitna ndani ya dhidi ya Waislamu wanaokaa katika mtaa huu wa Raha Leo. Sasa fitna hii itakuja kuzuka, kuna hatari kaja kazuka mengine makubwa zaidi kuliko haya ambayo shekhe hapa aliyasema ni mtihani mdogo kabisa. Kwa hivyo ili kufanya huu mtihani mdogo usije ukawa mkubwa, tungewaomba wale wazee wa msikiti wa kamati ya msikiti au wazee wa msikiti pamoja na wale wanaosema ni wazee wa mtihani huu wa mtaa huu, basi watufanyie sisi wazee kama mkutano kama huu pamoja na hao, yani mufti pamoja na kadhi, ili watizame sisi maoni yetu sisi wazee wenye wanafunzi wao hapa tunaridhika vipi? Kwa sababu maamuzi kama haya ya ngazi za juu yameshaamriwa katika vijiji mbalimbali, na matokeo yake hakuna suluhu iliyopatikana isipokuwa kuzidisha ugomvi na kuzidisha chuki katika jamii ile. Maamuzi kama haya yashatolewa katika taasisi mbalimbali na mtu mmoja tu ambaye hata hahusiki, na matokeo yake ni kupalilia chuki na kupalilia hasa na kupalilia fitna ndani yake. Kwa hivyo mimi kama ni mzee, kwanza naungana na wenzangu waliotangulia, siko pamoja na uamuzi ule, na kama ni ombi, basi tunaomba tupangiwe siku ya kukutana na hao walioamua uamuzi huo, ili watizame sisi wenye wanafunzi hapa tuna maamuzi gani, tutaridhika kiasi gani. Nafikiri hii ndiyo njia ya suluhu ya kuweza kupatikana maamuzi ya kudumu katika tatizo la msikiti. Asante. Kwa upande wa kamati, bila shaka kama tunavyosema, hakuna ambaye amekamilika isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiongozi wa Uislamu alishateuliwa na Mtume na mwenyewe Mwenyezi Mungu, basi katika baadhi ya maamuzi yake ilikuwa haamui kwanza mpaka sherehe na masahaba wake. Sawa? Sasa hii kamati ni watu, ikiwa ni watu ambao bila shaka wanaamua maendeleo kuhusu wanafunzi watoto. Na labda ningeomba samahani kwa nishaga, lakini mwenzangu mmoja alisema hapa kwamba hakuna katika chuo chochote tokea hapo tunafunua macho katika Unguja hii mwalimu aliofukuzwa kwa kusomesha watoto, isipokuwa mwalimu yule awe ana ila na ambayo inatambulikana na wale wazee, na ni wazee wenyewe wanaosimama kumtambua ile ile, kwa sababu ishatokezea kuna baadhi ya walimu wana vitendo ambavyo ni vibaya dhidi ya watoto wa kike, ni vibaya dhidi ya watoto wanaume. Hapo bila shaka kama mimi mzee na nitaungana na wazee wenzangu, hatutotaka mwalimu kama yule.
Lakini kwa ni mwalimu ambaye hajatokewa na ila kama hii, sifikirii kwamba tutakuwa tayari mwalimu yule atolewe tu au aamuliwe tu hatumtaki bila matatizo kama hayo. Kwa hivyo kamati kama ni watu, mimi na imani nayo moja kwa moja na ishirikiane na iweze kutuongoza katika masala ya msikiti na masala ya masomo ya watoto wetu. Asante.
Ndugu Waislamu, naona mikono iko miwili hapa, mitatu. Sasa tutatoa nafasi tano tu basi, hatutaki kuchukua muda mwingi sana kwa kweli. Kwa hiyo tutatoa nafasi tatu hizi nilivyoiona mikono kwa wanaume na nafasi mbili kwa wanawake, kama tatokezea inshallah. Mzee tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jina langu naitwa Umar bin Kombo bin Salim, ni mkazi wa Magomeni Unguja hii. Wengi wananijua hapa, haidhuru ni mtu kutoka Pemba, lakini ni mkazi wa muda mrefu hapa Unguja kama fundi wa simu, wengi watakuwa wanajua. Watoto wangu wanaosoma hapa ni wawili, mmoja ni Sheikh Talib Omar Kombo pamoja na Sheikh Amir, ndio wanaosoma hapa. Ama kwanza mimi binafsi ninasikitika sana, tena sisikitiki na Sheikh Nasor wala Sheikh Hamis. Nathubutu kusema nasikitika na kadhi pamoja na Sheikh Mufti, sababu ni watu wazima ambao walitakiwa wawe walezi wa Unguja na Pemba yote, kwa kuamua kabla kukutana na watu wengine ambao wanaishi katika mtaa huu, wakakubali kuamua kwa shtaka la kikundi cha upande mmoja, na wao elimu hiyo wanayo kwamba ni makosa. Kama wamekwenda wazee sita, wangekuja katika msikiti huu wakatafuta wazee wengine, alafu wakakutanisha wazee wa pande mbili, wakajua vya kuamua. Wameamua upande mmoja ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe hafanyi kosa hilo, hakulifanya na hafanyi. Anapotaka kufanya mambo yake huwashauri mpaka malaika. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hakuumba ila alikuwa washauri. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, alishauri na mengi mengineyo, mpaka katika kuharikisha ardhi yake kwa viumbe vyake alipeleka ujumbe, risala, malaika wakenda, na hadithi hizo zimo katika Qur'ani mahala mbalimbali. Lakini pia narudi nyuma, na waomba wale wazee wa mtaa huu ambao wanaijua historia nzuri ya mahala hapa pamoja na historia ya wenzao hao wanaosema ni munafikun, kwa mujibu wa aya walivyojieleza, na aya itakuwa ni wa wanafiki, na wao wamtake shekhe mkuu pamoja na mufti kukaa pamoja, kwa sababu wao watakuwa na nguvu zaidi katika mtaa huu kuliko sisi tulio na wanafunzi. Wao ni wajibu wao, kuna wao waite tume yao ile ile ya wazee wa mtaa, wamwite wakae pamoja. Hilo la kwanza. La pili, narudi kwa upande wa walimu. Unajua Mwenyezi Mungu akikupenda ana kila njia ambayo hukuletea. Na mnase Sheikh Nasor ambaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemteremshia rehma zake, sababu kuambiwa fulani ondoka mahala fulani ni tusi, lakini avumilie katika haya. Na Sheikh Hamis alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu asema la yusibu min musibatin illa biidhnillah, hiyo alikupateni miongoni mwa mambo yanayokupateni illa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kula ma yusiba, kuna kinachokupateni ma hicho kataba Allahu lana, ameliandika Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kazi zetu sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na tukawa na subira. Na kama umeambiwa usifanye au uondoke, nimekuomba na wewe pamoja na Sheikh Nasor Muondoke kwa sababu maalum. Anayetaka kukuumiza jicho lako hukupelekea ujiti. Kwa hivyo hao wana tahadhari ya kukuumizeni nyinyi macho yenu. Hii dini ni ya Mwenyezi Mungu, sisi ni watetezi, tunatakiwa tuipiganie. Lakini kumbuka alipotoa ahadi Ibilisi kwa Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu kwa Adamu, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni illa qalila. Na hao wapo na sisi ndio sisi binadamu tunaofuatana nao hao katika kupotoa makundi na watoto wa Adam isipokuwa kidogo. Upotofu una upana, tukienda upana wa upotofu tutawakaa sana. Sasa kwa sababu kishaingia Ibilisi na kishachukua ahadi kwamba atawapotoa, kuwapotoa wale wenye ilmu kwa kuwadhalilisha wenye ilmu wenzao, ili kuwafanya wasiokuwa na ilmu wafuate kundi la wale wenye ilmu wenye kuwapotoa wengine. Hii ndio habari yake. Kwa hivyo na wewe pamoja na shekhe kaeni kama alivyokushauriwa Mwenyezi Mungu mpaka kamati mpya itakayokuwepo itakapokwenda watetea nyinyi kwa usalama wenu, ikawa wamepewa haki wao kwamba msikiti huu ni wa Mwenyezi Mungu pamoja na wazee hawa ndio waliosema ni yakini, kuliko hawa ambao wameshapewa haki sahihi japo kwamba ni batili. Sijui nitafahamika. Sisi tulio na watoto, kazi yetu sisi ni kuishtaki kesi hii kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala ya subra. Hilo ndivyo ilivyokuwa. Tuishtaki kwa mtu pamoja, tuishtaki kwa mtu nyumbani kwake, ashtaki kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini hawa tusiwalazimishe kuingia katika shimo ambalo sisi wenyewe hatuwezi kuwatoa. Huu ni mtego huu. Lazima tuwe na akili. Wanaofanya hawa ni binadamu na sisi wanaofanyia binadamu wametuzidi kwa madaraka. Tuwaombe mashekhe tafadhalini wafanye sulhu, kadhi pamoja na mufti. Ya Allah, tutakuomba kwa rehema zako tufungulie kheri hii na utuondoshee shari hii bifadlika wa judika wa karamika wa ihsanika, tafadhali ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Asante sana, tumesikia maoni. Tumesema tumebakisha nafasi nne.
Ngoja Sheikh, sijafahamu kidogo alipozungumza.
Naam, ndio
Sema kwamba amesema kwamba nyinyi muondoke, wewe na Sheikh Nasr muondoke, na uamuzi wa mwanzo kwamba nyinyi msiondoke. Sasa sijui kakusudia vipi, au sivyo ulivyozungumza?
Uamuzi wa mwanzo alitakiwa maalimu hapa asiondoke, lakini katika barua yake ilivyoonyesha na shekhe anayesomesha chuo pia hatakiwi hapa. Kwa hivyo ni Shekhe Nasor na Shekhe Khamis kwamba hawatakiwi. Haidhuru mwanzo alikuwa anatakiwa kwa mujibu wa maelezo yaliyo, lakini mwisho naye katiwa katika kundi hilo aondoke. Ndio nikamnasihi na kumtakia Mwenyezi Mungu amjalie subra, yeye na Sheikh Nasor waondoke, wakachukuliwa tena na wazee wengine watakaopigania haki yao ya pahala hapa kwa kutafuta elimu ya watoto wetu pamoja na sisi wenyewe. Wakishapewa haki hiyo, basi tutarudi tena hapa.
Nifahamu wajumbe waliosimama hapa wakasema kwamba bwana tuondoke.
Sawa, wajumbe wenzangu wamesema, lakini nimewatahadharisha kwamba huu msiba wa unyonge kawashushia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alisingewapata hili ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa kujinusuru wao na matatizo ambayo hatujui yatakapofikia, baada ya kulazimika lazima wabaki wao wajitete. Tume hii kama niliyosema asiondoke, na wao watoa maombi yao huko mpaka yakubalike, wakawaombe hawa tunawataka sisi, tuliwaita ndio wakaja. Sisi tumefahamika.
sana sana umefahamika, alhamdulillah, jazakallah khair. Naam, unakuwa namna katika nafasi zangu na wewe moja tu.
Salamu alaikum. Naitwa Ali Saidi, mtoto wangu anayesoma hapa ni Faisal Ali Saidi. Mimi kutokana na maelezo haya yaliyotoka kwa Mufti, nahisi kuna kitu hapa kimejificha. Ni kwamba Kinachoelezwa katika mada yote, hawamtaki shekhe kwa sababu hakai katika eneo la Rahaleo. Lakini hichi mimi naona si kigezo cha kwamba yeye asibakie kuwepo hapa, kwa sababu tumeshaona katika misikiti mingi ni kwamba watu wanachaguliwa kutoka mtaa mwingine kuletwa anakuwa shehe katika msikiti fulani, na yeye ndo anayedarasisha pale. Sasa kutokana na swala hili, mimi nafikiri mufti hakufahamu maelezo ya pande mbili, au kama kafahamu alikuwa na jazba ya upande mmoja. Sasa naungana na mjumbe ambaye amekuja hapa kwamba tumtake mufti na kadhi watuite sote watu wa pande mbili, sisi ambao watoto wetu wako hapa na wale ambao wao wanajiita wazee wa msikiti. Sitaki kusema kwamba wao wanakwenda upande uliokuwa sio, au sisi tunakwenda upande ndio, kwa sababu sisi hatuwezi kujua kilichopo hasa. Ukweli tupate pande zote mbili, tuwe pamoja, pamoja na mufti na kadhi mkuu, tuwaeleze na wao watueleze, halafu ndo watu wataweza kutoa uamuzi. Lakini uamuzi huu kwa mujibu nilivyosoma mimi nauona ni batili, kwa sababu kidogo hapa kilichoandikwa kwanza, walimu wa kusomesha watoto msikitini mwalimu wa kusomesha msikitini watoto anatakiwa abakie hapo hapo. Huku nyuma mufti ametoa uamuzi wake kwamba mwalimu pia anatakiwa aondoke mara moja. Sasa hapa ndo panapobabaisha mimi kusema kwamba labda mufti hakufahamu au walokwenda mwanzo kumweleza wamemwelekeza vibaya. Sasa ninaomba watu wa kamati mtututie barua tena kwa mufti kumwita, au yeye atuite sote sisi tuweze kumweleza yeye. Halafu la pili ni kwamba kamati iliyokuwepo sijui nani ameteua, lakini hapa inaelezwa kwamba Sheikh Nassor yeye ameitwa kusomesha. Baada ya kuitwa kusomesha, yeye ndo amechagua kamati, lakini sitegemei kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho mtu mwenye elimu yake. Na hata kama amefanya hivyo, amechagua kwa mujibu wa elimu. Elimu ya dini haimtafuti mtu kwa sababu ya uzee wake, ana mvi nyingi au ameshaning'inia magozi ya uso. Hiyo si sababu. Kinachomfanya mtu awe katika uongozi wa dini ni elimu yake. Sasa hii mimi napingana na uamuzi wa mufti na uamuzi wa kadhi, kwa sababu kwanza hii ni maelezo kama ambayo anaweza kutoa mtu yoyote. Hakuna muhuri, na ninavyojua ni kwamba ofisi ya mufti lazima itakuwa na muhuri, hakuna saini yake, hakuna chochote ambacho kinaongoza kusema kwamba haya ni maelezo kutoka kwa mufti. Kwa hivyo haya yote mimi sikubaliani nayo, na ninaomba wazee, bora mngechukua fotokopi mkaangalia, halafu ndo mkatoa uamuzi. Asante.
Haya, bado nafasi tatu tu, mbili wanawake na moja wanaume. Mzee bwana mmemwona zamani sana. Na wewe mzee lakini huyu bwana kakaa sana. Wanawake kule zipo nafasi zenu bwana. Nakuja nakuletea mic sasa hivi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Amur Isa na mwanangu mmoja tunasoma hapa anaitwa Hafidh Amur Isa. Mimi mengi wenzangu wazee waliokuja wamezungumza kwa ufasaha, lakini mimi nasema hivi, kwanza kuhusu kamati hii inayozungumzwa, mnafahamu mimi kamati ya msikiti, sijui inazungumzwa kamati ya taaluma, kamati ya msikiti ipo, lakini mnavyofahamu mimi kwamba kuna registration kule Mwambao City, kamati ya msikiti ile misikiti yetu. Mimi sikai hapa, nakaa Msufini au Mwembetanga, ni mmoja katika mwanakamati wa msikiti ule, na kuna registration maalum tumepewa kwa kila msikiti. Sasa sijui kamati hii inayozungumzwa hapa halali imo hii, wana registration maalum wamepewa kule, au kamati imeundwa baada ya mzozo? Mimi sifahamu. Moja, labda shekhe wanaelewa. Kama imeundwa baada ya mzozo, basi hii kamati hakuna kamati kama hiyo. Na challenge serikali kwa sababu sisi tunao muhuri wa kadhi na kila kitu. Hiyo moja. Pili, wallahi nafurahi sana taaluma wanaokuwa watoto wetu hapa. Mimi mtoto wangu mmoja tukabahatika kusoma hapa, na visa hivi maendeleo yake ni makubwa sana. Kwa hivyo sijui hawa wazee wetu wa mtaa huu wanaotaka kutuonyeshea maustadhi wetu hapa na hao walioshaondoka, Wasipate taaluma kama hiyo wanaipata, sijui sifahamu. Kwa hivyo mimi kwa niaba yangu binafsi naungana na wazee waliokuwepo hapa, kama hii group, yani kama kutakuwa na maoni yetu haya yanathamilika, kama sisi ni wazazi wa watoto wetu wanasoma hapa, tunakubaliana sote kwamba hii kamati hii wazee, yani maustadhi wetu wabaki, sisi tutakuwa tuko nyuma yao, na kama kuna njia ya kwenda mahakamani au kwenda kwa kadhi au kwa mufti au kwa rais au wapi, tutakwenda pamoja, naona. Na kama ikiwa hakuna njia hiyo, pengine huu mtego mkubwa sana kama mwenye alivyosema pale. Sasa kama kutakuwa kuna njia nyingine ya kuhama, tutahama na watoto wetu. Jazakallah khair. Mama.
Haya sasa, haya sawa, ngoja kwanza. Hapa kina mama kwanza, msimamo pamoja pia.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Salma Salum Abdallah, nakaa Mikocheni. Mwanangu anaitwa Lutfi Abdallah. Mimi ningeomba baina ya sisi wazee wote tuliokuja leo hapa, kamati ya msikiti, katibu mtendaji wa kamisheni ya wakfu na mali ya amana, pamoja na mufti au na huyo kadhi mkuu, na hao wazee wa mtaa tuitwe, ili wao tuwasikie maoni yao na sisi watusikie nini tunasema, alafu tutolee uamuzi mwingine. Asante.
Haya, kina mama wengine tunampa nafasi ya mwisho kina mama. Time tunakwenda time jamani. Nimepata taarifa kwamba nafasi watu wengi wanataka kutoa maoni yao, lakini inatosha tulikuwa tumepata, alhamdulillah, na ni mazuri. Kwa hivyo tunampa mwana nani kina mama dada zetu wa mwisho kule yote kule, alafu tunamaliza wanaume basi. Hakuna basi, kama hamna letu. Haya, kule kule. Mada sogea, sogea.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Khadija Abdulwahab, nakaa Mwembeshauri na watoto wangu watatu, mmoja Juma Jumbe Juma, mmoja Mwanana Abdu Himid na mmoja Joha Isa Abdallah. Mimi kwa maoni yangu, Uislamu popote unapokuwa na unaposhamiri, watatokea watu ambao hawaupendi, watafanya kila njia wa ufisidi ili wapate yale yao wanayotaka. Kutokana na hao wanajiita wazee wa mtaa wa Raha Leo, tukitokana tukaangalia wengi kati ya hao hawana elimu hata hii ya kidini. Kwa hivyo wanataka huu msikiti waufanye vile wanaofanya wao. Kwa hivyo tunaomba baada ya hapa pote tulipokusanyika tusali rakateni kumwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe tumalize kwa kheri na salama mzozo huu.
Lete Sheikh Suleiman. Mzee nakuona, lakini nilisema nafasi zangu tano. Sasa tena itabidi tuombe ukumbi.
Asalamu alaykum. Mimi jina langu Ibrahim Omar Sudi. Mwanangu mmoja Amir Ibrahim, Chinuna Ibrahim, Fatuma Ibrahim. Dale, ndugu zangu, historia au tarehe ya Uislamu umeanza mbali toka wakati Bwana Mtume. Msikiti yote ni chuo. Bwana Mtume alikuwa anafundisha masahaba, kisha masahaba wakaenda pale pale kufundisha kama Iraki, Yaman, China. Tena kufika kule ni watu wa kule, huwezi kubagua kusema mji wa leo hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo mufti hapa kaenda kukomboa. Moja ya pili, barua ya serikali inaandikwa na kama ni memo na lazima inakuwa na nembo ya serikali. Hii barua isichochote lolote hii haiwezi kubalika popote. Kwa hivyo tunamwambia mufti uamuzi wake hatukubali, hatukubali, hatutaki, hatutaki. Kwa hivyo aende akatafuta jambo lingine la kufanya. Asalamu alaykum. Moja ndio moja nimesahau. Hao watu watakuja hapa kama Abrahamani. Abrahamani yuko hapa kafeli, kakimbia, kaja Sheikh Hamis kuchukua chuo. Kwa hivyo Abrahamani hafai. Saidi Mwinyi kapiga aibu mtu Barabara. Kwa hivyo salamu alaykum.
Jamani, tusicheke, tusicheke jamani, hatuko katika masala, tuko katika jambo kubwa sana jamani, nasisitiza. Haya, sasa nampa nafasi ya mwisho huyu mzee ambaye kwa kweli nafasi zangu nilikuwa zimemaliza, lakini namwonea huruma, mkono wake umekuwa. Naam mzee, tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, mwanamume si uzuri kulia mbele za watu kama hivi, hata kwa kina mama, lakini kikimpata kitu kikimpata kilichokuwa hakiko katika uwezo wake, kwa hivyo anaweza akafanya hivi. Kwa hivyo kwanza nataka samahani kubwa katika jambo hili. Lile nyuma limefika mbali kabisa, nataka mnisikilize sana kwamba msikiti huu historia yake kilikuwa ni msikiti kidogo sana, wanasali watu wawili watatu. Kama hivyo ndivyo tumetoka kwa kina Sheikh Nasoro, tumekuja hapa kufanya tablighi ndogo ndogo, na mwisho tukaonekana kuanza panaweza kupatikana elimu kubwa, tukapata wafadhili, tukaja kujenga msikiti mpaka ukafika kikomo hiki kilicho. Kwa hivyo tuna wanafunzi tukamiminika chungu nzima hapa. Mimi hapa na wanangu hata siwajui idadi kama 5, 6, 7, wote wanasoma hapa, hata wengine majina sijui kina nani. Mmoja wapo ni Ame nimempata, ni mtoto wangu mmoja ambaye kasoma hapa sasa hivi, nimekuwa naweza kuchallenge kwamba popote anaweza kuingia katika mashindano, anasalisha matareo yale, anafanyaje, ana nini, ambao mmoja nimempata komandi kabisa. Sasa chuo kama hiki jinsi ile nilivyokuwa mimi nakipa pongezi na naona tunakwenda mbele katika Uislamu. Leo inakuja kutokea maneno maneno, inakuja kuambiwa sijui imetokea wenyewe katika mtaa, chuo hichi sijui imekuwa wakichukue wenyewe. Hadi yale maneno ukiatia katikati mengine, hii ni kweli au si kweli? Hata juzi nasikia kuna habari imam, yale maneno maneno ulikuwa akisikia sikia yale, basi imekuwa kweli. Sasa Sheikh Nasoro anang'olewa pale, basi asije na kina Sheikh Hamisi wale. Sasa hivi watakuja watu wengine, kina nani watakuja sijui. Sijapata hasa juzi napata barua rasmi kwamba unaitwa Imam hapa kuja kuungana na wazee kwamba unatuita sisi. Sasa ukawaza ndio kuna nini, ndio tunakuja kuwapa kwamba ndio msikiti mnanyang'anywa au ndio kuna kama sasa nitakwenda kuhudhuria, lakini bahati mbaya maskini nimechelewa, kama unavyojua wazee, kama sio mtu ambaye anakwenda kukata vinio nini, nimechelewa, nimekuja mwisho, lakini jua ilivyokuwa pana nia pana njia, nimepata nafasi yangu ya ncha kuzungumza na nyinyi. Sasa ninalolisema kwa kumalizia, jamani, Uislamu jamani una maadui zake hata wakati wa Bwana Mtume. Uislamu ukishamiri hautaki ushamiri. Uislamu unafanywa njia hii au nyingine, na hawa wanaotaka msikiti kama wanavyosema wenzangu waliotangulia na kina mama kule, unatakiwa ufisadi tu. Kama hivyo ndivyo, naunga mkono katika watu watatu au wanne hapa, aje hapa mufti, waje hapa zile kamati, waje hapa na wazee, waje hapa kama iliyomkinika, hata rais aje hapa, aje kutizama hasa kinatendeka kitu gani hapa, aje katika Sheikh Nasoro ang'olewe. Na sisi wache Sheikh Nasoro tunalia sisi wenye watoto wetu, tunasema taaluma kubwa tumeipata sana hapa kutokana na msikiti Sheikh Nasoro pamoja na mliopo hapa, hatutaki mambo haya yafanywe. Kwa hivyo bwana mufti akija hapa labda hajafahamu nini anachoelezwa, watu watakwenda kutia fitina. Kwa hivyo aje hapa ajasikie mwenyewe. Sasa sisi tuna watoto tunawasomesha hapa, tunazungumza nini naye? Asalamu alaikum.
Haya, asalamu alaykum jamani. Naona maoni yanatosha kabisa, na tujitahidi inshallah, ikifika saa 4:30 tuombe dua tupate kutawanyika, kwa sababu tuna dakika kama 20 labda pengine. Sasa kipengele kinachofuatia sasa hivi ni maoni ya kamati kuhusu kadhia nzima hii ambayo baada ya kusikia maoni. Maoni haya tumealeta mwisho kwa sababu tulileta mwanzo ilionekana kama ni kampeni. Kwa hiyo tunaanza. La kwanza ni kwamba tunasisitiza jamani, ndugu Waislamu, swali la amani. Swali hili sio sababu ya kuleta mzozo. Tuwe wastahamilivu, na sisi watu wa kamati sasa hivi Tunaendea katika sehemu mbalimbali zinazostahili ili kuweza kulimaliza swala hili kwa amani. Kwa hivyo, la kwanza kabisa, ujumbe wa kamati imekuwa sasa hivi na inaweka swali kama hili kabisa, na si swali kubwa kama ambavyo lilivyokuwa limeenea. Mimi nahisi ndogo sana kabisa hivi, ndogo kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwanza amani. La pili, wale watu ambao wameletea kadi zao za chama, vyama vya siasa kuonesha kama demokrasia yao labda kwamba wamekasirika. Kuna baadhi ya watu ambao wameniletea na wengine nasikia endelea kukusanya. Tafadhalini, tafadhalini bwana, naomba au ujumbe wa kamati baada ya kukaa tumefikiria kwamba mje mchukue kadi zenu. Mmeonyesha demokrasia sawa, lakini mje mchukue kadi zenu, kwa sababu si chama chochote cha siasa ambacho kimemtuma mufti wala kadhi. Hii ni yao wenyewe. Kwa hivyo sioni sababu ya kunini kuchukua kukusanya kadi na kutuletea na kunini. Hata mimi nahisi mimi pamoja na kamati kwamba haijafika stage hiyo. Mmeonyesha demokrasia na ndio yenu sawa sawa, lakini haijafika. Kwa hivyo tunaomba msikusanye na mliokuwa mmetuletea basi wenye kuzichukua wenyewe, kwa sababu na hakika hakuna chama chochote cha siasa ambacho kimewatuma. Na thubutu kusema mimi mwenyewe binafsi, hizi ni chuki za bwana Kadhi Musa Makungu. Mimi mwenyewe binafsi nathubutu kusema hivi, bwana Kadhi imetokezea bahati mbaya, sijui kwa nini sisi anatuchukia kuliko watu wote. Mufti alhamdulillah, na sisi tumepata ujumbe kwamba tulisikia kwamba amepewa nafasi hii kutoka Ikulu. Sasa tukasema alhamdulillah, kapewa mufti, sisi tunamwamini mufti. Lakini tulipokuwa tumemwona Kadhi tukasema Allahu Akbar, mambo yamekwenda. Na ndio vile vile imefika mpaka huko wanasema wenyewe wazee, kama mwalimu tunamtaka, kunasema hatutaki, na wamesema hakuna anasema hata moja. Nakumbuka safari moja bwana Kadhi alipokuwa kazi ya wilaya alikuwa na kiba kidogo hapo kabla ya kujengwa. Sasa msikiti unajengwa huu umewekwa ile wenyewe underground, sijui wenyewe wanaita nini au wataalamu wa ufundi, floor ya chini. Akaja, mimi niko hapo siku, akatazama akasema, hii msikiti lote hili, Allahu akbar, israfu, mbona livunjwe? Wallahi alisema maneno haya. Kwa hivyo hizi alikuwa anaonyesha zamani. Kwa hivyo yeye hatumstajabii, tunamshangalia yule mufti kuingia katika swali kama hili. Kwa hivyo hii bwana, hakuna chama chochote sasa ambacho kimemtuma, ni wao wenyewe. La tatu, maoni ya kamati ni kwamba swali hili jamani, msilikuze sana kama nilivyokuza. Najua tunauma na kera kweli kweli kwamba huu si uamuzi wa mwisho. Wao wametoa uamuzi. Hii karatasi nasema hivi, kikao cha usuluhishi. Usuluhishi, najua maana kusuluhisha jamani, nisikilizeni vizuri. Maana kusuluhisha, kwanza kuna lazima wenyewe watu wataalamu wa sheria wanasema ipatikane mambo mawili. Kwanza ipatikane kwamba anasuluhisha akubaliwe na pande zote. Sasa sisi tunasema wakati kuingia swali kama hili hatukubali. Na maana pili usuluhishi kwamba pande zote ziridhiane. Kwa hivyo sisi hatukuridhia, kwa hivyo hakupatikana bado usuluhishi. Hii sio hukumu kama watu walikuwa labda walikuwa hawajafahamu watu. Hii sio hukumu, ni usuluhishi. Kikao ndio maana nikasema mwanzo, sitaki kusema mwanzo bali sababu tungekosa mengi. Kwa mfano kama sasa hivi nchi yetu imekuja bahati nzuri, kuna jambo la usuluhishi katika nchi yetu tunafahamu sote. Hasa kwa mfano kama Anas angekuja na mambo yake kule akasema haya lazima mfanye, na kitu cha fulani lazima mwache, lazima mapinduzi livunjwe, tungemkubalia jamani? Kikao cha usuluhishi. Kwa hivyo asingekubaliwa, tumetazama yale kwa mazuri anafaa, alafu tumwambia hayataki. Tumetoa mfano bahati nzuri, umetolea mfano mzuri katika nchi sasa hivi. Na jana nilimsikia makamu wa chama fulani cha siasa anasema tuliletewa, tukakaa miezi 6 kwa tafakari, tukatazama ile tufaa, ile tufaa, tukapresha wenyewe. Nilimsikia jana makamu wa chama fulani cha siasa. Kwa hiyo hali kadhalika na sisi, kwa sababu si hukumu hii, si hukumu, usuluhishi. Kwa hivyo tutatazama na tufaa tufai basi. Na hilo inshallah nyinyi ndio mtakaojibu kwamba vipi tufanye katika haya matakwa, kuvunja kamati, kuondosha kwa Sheikh Nassor au kuondosha mwalimu wa chuo. Kwa hivyo jamani, mfahamu vizuri, si uamuzi huu. Ndio maana kila tasaini wao hakutia. Kwa hiyo usuluhishi kama ni usuluhishi, basi ni usuluhishi, sio uamuzi wa mwisho. Hilo jambo la tatu nadhani nitaka lifahamike vizuri. Halafu jambo la nne au hapo ni kwamba tunamuomba Bwana Kadhi, yakija mambo kama haya, zile chuki zake aziache upande, si vizuri, si vizuri kabisa. Wallahi, barua hii wametoa mfano, wanasema eti kuondosha msikiti huu, wametoa kisa cha Hajar al-Aswad, kwamba Hajar al-Aswad, nafikiri tunafahamu kisa hicho kwamba ilipojengwa Kaaba watu waligombana, watu wa makabila pale pale Maka, kila mmoja anataka yeye achukue yeye ile jiwe aliweke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaweka, akamchagua kila kabila kiongozi wa kabila, alafu akalichukua lile jiwe akaenda. Wamesema hii ndio sababu kwamba watu wote walikuwa Makureishi, kwa hivyo lazima watu watoke shahidi ya leo watu wa kamati. Allahu akbar, haipo kabisa tena. Basi mfano huo ndio umetuletea ushindi.
Kwa sababu kwanza Mtume sallallahu alikuwa anazungumza kabila, hazungumzi mtaa. Kwa hivyo ndio tunafanya sisi kamati yetu ya Watumbatu, wa Mapemba, wa nini ndio tumefanya. Huu mfano basi sisi katika ushindi sisi. Sisi wa Matumbatu, wa nini, lakini wote wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi tulipofanya sisi tunapochagua kamati hatumchague mtu kama anatoka mtaa gani au kabila gani. Tunamchagua mtu kwa kutizama, je, Muislamu mzuri anafaa kuondosha kuongoza, halafu anatoka katika hii visiwa vya Unguja na Pemba, yoyote anatufaa. Kwa hivyo jambo hili si nzuri. Kwa hivyo hii najua kwamba bahati mbaya binadamu alihukumu wakati wa chuki, na hii ndio mbaya sana kwa kweli. Ukiwa na chuki zako labda hukumu, kuna matatizo yake vile vile. Na kama tukiachia hivi, basi wallahi Unguja siku mbili tu basi tutajuta, kwa sababu leo msikiti wa Sheikh Kiponda, msikiti wa Sheikh Kiponda, watu wa sheria Kiponda pale wanapeleka barua kesho, tukisikia tumefukuzwa sisi tu bwana, msikiti wetu hatutaki kabisa ukatia sheria yetu, basi wanafukuzwa mashia ambao wana miaka zaidi ya 50 msikiti wao wanapewa ndani. Na kesho kutwa Shangani, utashangaa msikiti wa mkubwa wa Ibada utasema sisi sheria Shangani hatuwataki hapa. Eh bwana, hili jambo mtu asihukumu na chuki jamani, hatari kubwa kwa kweli. Na kesho kutwa msikiti wetu hapo Ibadi wanasema hivyo hivyo, na wallahi na hapa tunataka sheria yetu. Kwa hivyo hili jambo ni baya sana, hakuna katika Uislamu, hakuna katika katiba ya nchi kama lazima, hakuna kabisa kabisa, popote pale hakuna. Mtu labda alikuwa chuki zake alikuwa ameweka na hii si nzuri. Kwa hivyo tunamwasa bwana Kazi anapoletewa maswali kama haya asijaribu kutia chuki na kwa si vizuri kabisa. Huu ni kwa upande wa kamati. Alafu jingine ni kwamba tunaanza vile vile kwamba tujaribu hao viongozi wetu wote ambao swali hili lilikuwa limepita mpaka mwisho, mpaka lilikuwa limefika kwamba siku hizi katika mtu kueleza yake kuna mambo mawili tuhadhari sana kabisa kabisa. Mtu akitaka kufanikiwa kama kitu chake, basi mtumie nembo mbili. Kwanza, kuvuruga amani na utulivu. Hii nembo hii, kwa mfano kama katika gari la hisi yangu, basi sasa nikaenda nikaanza bwana, nataka kuvurugia amani utulivu, amani utulivu. Kwa hivyo kama kutahadhari, naweza kuwa ni mwongo na nikakuwa mimi ile gari moja ni kwa kwanza. Alafu nembo ya pili, kutumia siasa, huyu chama gani, huyu vipi. Kwa hivyo wanapoletewa wale maneno mazito mazito ya msikiti kama haya, wawe na tahadhari sana. Tunasikitika kwamba watu hao walifika mpaka Ikulu. Ikulu walikuwa na nia nzuri, wakampelekea mufti swali hili na nia nzuri, na sisi mufti tulikuwa tunamkubali. Tulipoletewa barua ambayo vile nisome hapa, inasema jina barua ambayo tumetoa kutoka kwa ofisi ya mufti. Anasema serikali baada ya kuona tatizo hilo linaweza kuondoa hali ya amani na utulivu uliopo hapa nchini, imechukua hatua ya kumtaka Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar atatue tatizo hilo kupitia katika ofisi yake. Ofisi gani yake? Sasa huyu kazi tena kaenda wapi jamani kujiingiza huko? Ofisi yake, kwani serikali haikumuona kazi? Kila mmoja ana majukumu yake. Vyombo vya serikali vya dini hapo Unguja ni vitatu: kuna wakfu na mali amana, kadhi na mufti. Hivi ndivyo ambavyo serikali inavitambua. Sasa kila mmoja na majukumu yake. Kadhi kazi yake ni kuhukumu, sisi ndio tunatuhukumia. Kwa hivyo kazi, serikali ilifanya jambo la busara kuipelekea habari hii ofisi ya mufti, lakini bahati mbaya bwana, kwa kuwa yeye mwenyewe alishirikiana na hawa watu ambao waita kamati ya wazee, tena kwa ushahidi kamili tunao hawa waita kamati ya wazee, yeye kazi alikuwa kama alikuwa 10 basi ya 11. Kwa hivyo akaona ajiingize hapo, ndipo alipokosea. Maskini mufti hakufahamu mtego huu. Kwa hiyo matokeo yake ile barua hapa, pamoja na kwamba serikali imesema imemtaka mufti wa Zanzibar na ofisi yake, lakini barua tulioletewa usuluhishi inasema, ngoja nisome maana sio na naongeza yangu. Pamoja na maelezo marefu ya kuzingatia vipengele vilivyotumika katika maelezo marefu, afisi ya mufti mkuu na katibu mkuu wanatoa uamuzi ufuatao. Sisi kwa kweli katika usuluhishi katibu mkuu hataki kumuona hata kidogo, kwa sababu ameshiriki moja kwa moja katika swala kama hili. Kwa hivyo hatuna uhusiano kabisa wa kukubali usuluhishi huu. Usuluhishi maana yake kukubaliana, kukubali pande mbili. Kwa hivyo usuluhishi huu sisi hatukubali, lakini zaidi tutakusikiliza nyinyi jamani. Hiyo ni kwa upande wa kamati. Alafu jingine ni kwamba hili tatizo jamani lisiwe kubwa sana, na si kubwa za kweli, kwa sababu hapa siku zote hapa hatujapigana wala chochote, ni katika ile mambo ile tu amani utulivu kuvurugwa, lakini hapa hapana kuvurugwa amani wala utulivu. Jamani, mmeiona kuvurugwa amani utulivu hapa? Na kuulizeni, mmeona mbona? Tuliwahi kwenda polisi, maana si swali hili lilikuwa kubwa kwa kweli. Kule alikuwa polisi, nakumbuka sisi yake moja alisema kwamba swali hili la kidini Kwa hivyo naipeleka mimi watu na amani amani, lakini nikiona utulivu umevurugika, basi naleta polisi. Alizungumza hivyo mbele ya sisi na hao waliita wazee wa msikiti. Alhamdulillah, jamaa polisi yote hapa, ina maana kwamba hakuna kuvurugika amani na utulivu, lakini jambo hii imetumiwa kwa ajili ya watu kutafuta yale kufanikiwa wanayotaka. Kwa hivyo hiyo ni ujumbe maalum ambao kamati umeamua kuweka sawa mambo haya ili watu wapate kufahamu vizuri. Hasa mimi nafikiri la mwisho kuulizeni nyinyi watu ambao mnahusika kwa njia moja ama mbili katika tatizo kama hili. Je, suluhu hii wangapi wameridhika nayo kwamba hii tuifuate? Wanaoridhika nayo tafadhalini msione tabu, simameni, onyesheni mkono. Wanasema kwamba tuifuate tuondoke na kamati ivunjwe na SH.NASSOR aondoke. Tafadhalini, tafadhali. Jamani, hamna hata moja. Haya, nauliza upande mwingine, wangapi suluhu hii hawakuridhika nayo? Waonyeshe mkono. Hawakuridhika nayo. Haya, alhamdulillah rabbil alamin. Kumbe 100 juu ya 100 tumepata. Hata mmoja hana jamani, au tumejificha ficha. Haya, tunashukuru sana. Sasa kwa hiyo sisi tunakuombeni jamani, amani, utulivu. Amani, utulivu. Tunakwenda kidogo kidogo sisi. Tunafuatia vyombo vya serikali. Hili si swali kubwa na hii sio hukumu. Hii ni kwa suluhu, tuna haki ya kuikataa kukubali. Wa hapa wa ya hadha aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nimewapa ruhusa tu kwa mzee mwenzetu kama anataka. Haya, sasa kilichobakia, haya, tunaomba dua au nilikumbushwa tu hapa kwamba kulitolewa ushauri kwamba wazee wengi waliokuja hapa wamesema kwamba wao watawa wanataka kwenda kuonana na kadhi na huyo mufti wamweleze au yeye aje hapa. Kwa hivyo ilikuwa imesema kwamba iundwe tume kama siku 5 hivi waende wakaonana na mufti. Hata idara sio?
Hata wakinda wote.
Ah, sawa sawa. Hiyo ni rai imetolewa. Sasa lakini jambo moja, swali moja mimi nauliza. Hapa tumeandika majina ya karatasi watu waliokuwa wamehudhuria wote katika mkutano. Kwa maana hiyo nauliza swali tena jingine. Je, mmeturuhusu kwa majina haya tumpelekee kwa njia ya usalama kabisa bwana mufti na bwana kadhi kwamba sisi sote tumekubali tuandika majina yetu kwamba suluhu hiyo hatuko radhi nayo? Tumekubali jamani? Tumekubali sote? Haya. Kwa hivyo inatosha kabisa hiyo. Na kama tukitaka watu basi yote na maana tumekubali watu tukitaka mtu yote itakuwa tayari.
Sheikh Hamisi, sisi tulipokuwa kadhi tumtambue, wani tumtie?
Naam. Basi inatosha, inatosha. Haya, tunaomba dua jamani. Jamani, amani. Swali hili si kubwa bwana, watu wenye kazi zao kuchukua jamani. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utuweke salama katika nchi yetu, utuweke salama katika msikiti wetu, utuweke salama katika mtaa wetu, na wale wote walio ndani ya amani, Mwenyezi Mungu nakuomba uwahukumu mwenyewe unapotaka mwenyewe Rabbul Alamin. Nguvu zako hazishinde chochote ya Rabbul Alamin. Tunakuomba ya Rabbul Alamin, hii tukio hili iwe ni sababu ya kuonea watu wote katika nchi yetu hii ya Rabbul Alamin, iwe ni kheri na sio shari ya Rabbul Alamin. Ya Rabbul Alamin, unganisha nguvu za Waislamu wote wawe kitu kimoja, ondoshe hasadi katika vifua vyao. Wale walikuwa wametumbukizwa bila kujua, Mwenyezi Mungu nakuomba uwasame, na wale walikuwa wanajua sasa, Mwenyezi Mungu unajua mwenyewe kuwafanya. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.